Zinaimarisha, zinakomaza. Ili uwe mwanamume bora aliyeimarika, changamoto. Uwe mwanamke bora aliyepikwa, amepita kwenye moto akaimarika, mke bora, mume bora. Usiogope changamoto, maana moto zinaimarisha pia. Kuna bwana mmoja alikuwa anatoa mfano wa hatua tatu za yoyote yale huwa yana hatua tatu. Anasema moja, unaweza mkanisapoti pia, sema mahusiano yanapoanza watu kama vile wako, yani kama vile malaika fulani, nakupenda baby mzuri, macho kama koroli, hivi na hivi, umeumbwa, sijapata kama wewe, ni wewe peke yako. Na wewe unasema kwamba na mimi hivyo hivyo, nilipokuona moyo ukapasuka pa, ukaingia ndani, hivi na hivi, kila wakati message, jioni message, asubuhi message, usiku message, saa 6 usiku message, hivi na hivi, usipoona ni kama vile umepungukiwa vitu fulani, hivi na hivi, kama ile mhangaiko. Haya, leo tukija kumwambia Ephraim busu, atabusu kabisa. Mbebe mgongoni, sawa, na bebe mgongoni, hana shida. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wanapokutana kwa mara ya kwanza, kila mmoja ameficha makucha yake. Hivi unafahamu nyau? Nyau unafahamu eh? Kabla hajacharuka unaweza kumcheka kama vile hana makucha. Ficha. Kwa hiyo mara ya kwanza mwanaume ameficha makucha, mwanamke ameficha makucha, yaani imekuwa kama malaika fulani, ni mwema mzuri, hamna shida, yaani wako poa, wako vizuri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na moja katika hiyo hatua ya kwanza anasema kwamba mwanamke anapoolewa kwa mara ya kwanza, alafu anakuwa na heshima kweli. Karibu mume wangu uje uoge, karibu uje ule, chakula tayari kiko mezani. Anapoendelea anasema kwamba chakula hicho hapo kachukue, maji sibebe tundo peleke nani bafuni huko. Lakini ile mara ya kwanza kama vile yani malaika fulani. Yosema kwamba huo ni stage ya kwanza. Anasema stage ya pili kunaingia utata, ukakasi, unamuona mwenzako kama vile hakufai, vita vinakuwepo, kama vile hana ladha, misuguano. Hapo anasema hapo ndipo sasa mwanamke anafungua makucha yake, unamuona uhalisia wake, na mwanaume unaanza kumuona uhalisia wake. Mwanzoni alikuwa ameficha, sasa maana anakunywa. Alikuwa ameficha hasira fulani, sasa ndio anaionyesha. Alikuwa ameficha kauchoyo fulani, hapo ndio unakaona. Alikuwa ameficha kaukorofi fulani, hapo ndio anakakunjua. Wanasema hivi, hapa ndipo eneo ambapo watu wanaweza wakaachana kabisa, ndoa ikavunjika kabisa, wakatengana kabisa, na urafiki ukakatika kabisa, kama ni marafiki, kama ni mahusiano yakakatika kabisa, usipokaa makini. Hiki huwa ni kipindi kigumu sana, na wengi huishia hapo, huachaniana hapo hiki kipindi. Baada ya kutoka kwenye uzuri, alafu wanakutana hicho kipindi. Lakini nasema kuna stage ya tatu. Wasema wakishinda mahusiano yoyote yakishinda stage ya pili, hawa watu wanaimba haleluya, wameshinda. Hapo ni mwerere, wameelewana, kila mmoja amemwelewa mwenzake, hata kama iweje.
Yupo tu, unamkwaruza aondoke, yupo tu, unamfanya yupo tu, unamfanyaje, yupo tu, unamnyamazia, yupo tu, unamnyima ugali, yupo tu, unamnyima sijui, yupo tu, unamkorofisha, yupo tu, unamtandika, yupo tu, unamfanyaje, yupo tu. Hapa sasa tumeelewana, safari inaenda pamoja, inaitwa stage ya washindi walioshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa kwenye ndoa, sasa ukikutana na hao unasema, kuwa bwana, hao ndio wanaeleweka sasa, wamefaulu. Hilo ni jambo la kwanza kujifunza. Jambo la pili, kufanya kazi. Jambo la pili, kufanya kazi. Hiyo ilikuwa jambo la kwanza, ni mambo ya changamoto. Jambo la pili, kufanya kazi. Anasema muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kazi ni mkombozi wa maisha. Kazi. Unajua tulipoumbwa tulikabidhiwa kazi. Tulipoumbwa tulikabidhiwa kazi. Kila mmoja kwa nafasi yake afanye kazi. Kazi ni uti wa mgongo katika ndoa. Kazi inawapa, inaleta riziki, chakula, mavazi, maisha. Kazi. Efraim ulikuwa unaniambia mimi ni mtumishi wa Bwana. Hongera. Hongera, mtumishi. Ni vizuri. Unafahamu wimbi lilopo sasa hivi? Wimbi, kuna wimbi moja hatari limeingia kanisani. Wimbi baya. Wanasema kwamba watu wanajifanya wafanyabiashara waliovaa mavazi ya kiroho. Wimbi hilo sasa hivi. Kumbe ni yao ni biashara. Mtu anakaa anafikiri, nitakulaje, nitaishije, ngoja nianzishe kuhubiri. Lakini nia hasa sio kuhubiri. Nia ni njaa inasumbua. Wavivu. Ngoja nianzishe dhehebu. Kuna bwana mmoja mimi sikujua, kumbe alikuja hapa zaidi Mtakatifu Mkungi. Hapa akacheki washarika walivyo wengi hivi na hivi. Siku moja tunakutana mjini. Akasemaje, unajua? Akasema, siku moja nikatembelea kanisani kwako, nikaona usharika wengi. Hivi si wewe ni tajiri sana. Nikamwambia kwa nini? Hawa wote washarika si mtaji. Unamsikia badala huyo mtu? Nia yake sio utumishi, nia yake ni njaa. Wimbi hilo limekamata sasa hivi. Nia yake sio huduma, nia yake ni apate mkate. Wimbi limekamata sasa hivi. Tena limekuja kwa kasi. Fanya kazi ili upate riziki kwa mikono yako mwenyewe. Nasikia Ephraim, ukinikuta mimi nalima utashangaa. Navaa bukta, alafu nalima na inama hivi. Kazi. Mungu amekupa huduma sawa. Jambo jema. Shukuru Mwenyezi Mungu. Huduma na kazi vinaenda pamoja. Vinginevyo utaleta majaribu kwa mwanamke. Mahubiri ya kwenye harusi ni kuasa. Ili uwe mtumishi bora asiye na lawama, ambaye utumishi wake unadumu, utumishi wake watu wanaupenda, ni kutumika kufanya pamoja na kufanya kazi. Fanya Nyumba yenu itakuwa bora, ndoa yenu itakuwa bora,
na Mungu anawapenda. Na sisi nasikia Ephraim, ukitajirika
sawa, hongera,
pata magari
sawa.
Hiyo dunia tunaenda, tafuta gari Ephraim. Maduka sawa, pesa sawa. Hautaki ile ya kulialia. Mtoto analia, mwanamke analia na mwanaume analia. Hatutaki hiyo. Tafuta, fanya kazi. Unajua analia nini? Nitapeleka wapi? Sina hata 500. Yaani leo tunafungisha ndoa ya wana maombi hapa. Aya. Wapeni vitabu. Wanyenyekevu kweli kweli kweli. Vitabu viwili. Ukurasa 420. Ukurasa 420. Ibada ya kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu ninyi nyote, Ephraim, Melf na wadhamini, ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mtu mume na mtu mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum, yani wadhamini na watu wengine kama sisi sote, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu, sala na baraka kwa wahusika. Ephraim, Melf, wapendwa katika Bwana, umesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja na kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa vijana wetu Ephraim na Melf, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako takatifu.
Uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo alivyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kichwa cha Bwana. Enyi wake Meruthi, na kuhusu hiyo, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume Efraim, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Efraim, Meruthi, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza, naomba maiki, hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, nikianza na bwana harusi, wewe Efraim unakubali na kutaka kuoana na huyu Meruthi kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na hautashughulika na wengine. Utakaa na mpenzi wako Meruthi mpaka kufa. Naomba unijibu kwa sauti.
Ndivyo, Mungu atanisaidia.
Makofi na vigelegele havitoshi. Wewe Meruthi unakubali na kutaka kuoana na huyu Efraim awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na hautashughulika na wengine. Utakaa na mpenzi wako Efraim mpaka kufa. Naomba unijibu kwa sauti.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Efraim na Bibi Meruthi. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu na mashahidi wote tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Naomba tusimame. Tuombe. Mungu mtakatifu ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa Efraim na Meruthi mbele yako. Uwasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Na mkononi nimeshikilia pete ambazo watazitumia katika agano la ndoa. E Mfalme wa Falme, naomba ukazipe kibali pete hizi zikatumike katika tukio hili takatifu. Kwa mamlaka ulionipa, ninaziweka wakfu kwa ajili ya kazi njema ya kuweka ahadi kwenye ndoa. Naziweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sharika, naomba Vipi Fred? Bora haya mapigo ya moyo nasikia. Haya. Tutafika, usijali. Sasa pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Naomba uipokee, mvishe mpenzi wako wa moyo. Tulia kwanza, hiyo tulia kwanza. Kidole cha pete. Sasa unaona, ukipata anayepiga magoti, shukuru Mwenyezi Mungu. Yena chana kwanza. Hebu shughulika na hiyo kidole cha pete, vishe. Alafu nyanyua juu watu waone. Sisi wengine hatuonage vizuri eti ili tuone. Alafu watu wamekasirika huko kweli. Imekaa sawa. Usiachie sasa hicho kidole, shikilia hicho kidole. Lakini pia alafu ule mkono mwingine shika mic. Ngoja. Alafu macho na mdomo uende kwenye kitabu sasa. Yaani wakati huo mdhamini amekuwekea hicho kitabu. Soma yale. Okay? Soma.
Pokea pete hii kama alama.
Soma ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako na mimi, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Anaweza kuvuta. Hebu naomba ushike mkono usimame huyo. Shika mkono usimame. Mwachie kwanza. Au nataka ushikilie moja kwa moja. Meruth, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Naomba uipokee, mvishe mpenzi wako wa moyo. Mkono wa kushoto, kidole cha pete. Usiachie, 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 usiachie. Valisha vizuri. Basi unaona jamaa anaanza kucheka sasa. Sasa usiachie. Mkono mmoja ushikilie hiyo pete, sawa? Shikilia hicho kidole. Mkono mwingine shika maiki. Alafu macho, mdomo kwenye kitabu. Twende kazi.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Haya. Shikana mikono ya kulia. Hilo huwa hebu mpe mdhamini ashike kwanza. Mpe nitairudia baadaye. Mpe maiki. Alafu msogezee kitabu. Haya. Kuna maneno hapa Wapendwa katika Bwana, Ephraim na Meruth, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamuomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake mwenyewe ahadi ya ndoa yenu. Sauti inatosha? Kwa sauti. Naomba mchangamke nyinyi. Twende.
Mimi Efraimu nakubali na naweka ahadi ya kuwa nawe, ya kuoana nawe Meru kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu sasa, tangu leo, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Mmesikia lakini? Changamkeni basi nyie huko jamani.
Mimi Meruth Charles Eliezer nakubali na naweka ahadi ya kuoana na wewe Ephraim Calvin Joseph kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo? Naomba mnijibu kwa sauti.
Ndivyo, Mungu atatusaidia.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Naomba mpige magoti sasa. Wadhamini mrudi nyuma na mic na vitabu. Shika mkono wa kulia. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano takatifu la ndoa ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu awaye yote asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu simama kidogo, cheza kidogo.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale, na hivi leo kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Ephraim na Bibi Meruthi katika ndoa takatifu ya Kikristo. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Tuseme yale maneno. Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Naomba tuketi, naomba msimame. Kabla haujageuka kule, naomba unisikilize vizuri. Ephraim, Meruthi, sikiliza vizuri, sawa? Huo mkono sio mzito, sawa? Naomba uushikilie mpaka kesho.
Amina.
Huo mkono usiachie, sawa?
Sawa. Sawa baba.
Hebu mgeuke hivi. Angalia, nakosea. Nakosea, nakosea. Hamna. Geukeni huku, huku, huku. Shika mkono. Ukiambiwa chuchumaa umeshika mkono, sawa? Ukiambiwa ruka kichura usiachie mkono. Ukiambia geuka usiachie mkono. Geukeni kule. Na wadhamini mgeuke hivyo hivyo. Hapo hapo simama tu hapo. Mama mdhamini huku. Ninyi ni wana maombi wote. Kaa pembeni, pembeni. Pembeni, na pembeni. Tupe muziki, leta mataji. Cheza, Ephraim. Leo
Hatimaye ni leo, ni siku yetu.
leta.
Hawa huyu waje haya hawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutumie nafasi nyingine njema ya kumshukuru. Karibuni wengine tufuate.
Mtakatifu, uinuliwe Bwana, uinuliwe juu sana Bwana.
Piga makofi na vigelegele. Tutulie tuombe kwa ajili ya sadaka zetu. Mungu mtakatifu, umetupa fadhili nyingi. Tunakushukuru kipekee kwa wema wako huo unayetutendea. Sante kwa ajili ya vijana wetu. Sante kwa ajili ya Ephraim. Sante kwa ajili ya Meruthi. Kwa mema mengi ambayo umewatendea, mioyo yao, mioyo yetu imejaa shukurani na tumekutolea sadaka, e Mfalme wa milele. Na kusihi, nyosha mikono yako ya ukarimu, pokea sadaka hizi ambazo tunakuletea, ukazitume zikatende kazi yako kadri ya mapenzi yako, e Mfalme wa milele. Lakini kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tumekuletea, e Mfalme wa milele, tunaendelea kuisogeza ndoa ya Efraimu na Meruthi mikononi mwako, madhabahuni pako, kitini pako, chini yako, e Mfalme. Naomba ukapokee sadaka hizi, ukaipokee na ndoa hii, e Mfalme wa milele. Kwa njia ya sadaka hizi, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, watoto wako wanapokutafuta, watoto wako wanapokuomba, watoto wako wanapokulilia, watoto wako wanapokujia, naomba ukapatikane, e Mfalme wa milele, ukaitike, ukajibu, ukawasikilize kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mahali hazina ipo ndipo na moyo unapokuwepo. Ndio maana sadaka zitakapokuwepo na ndoa yao tutaiweka hapo hapo. Mungu kaa nao, watunze, wabarikie, wachunge, walinde, waneemeshe, wakuze, wastawishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Waepushie mbali dhiki, shida, mahangaiko, tabu za mwovu shetani na vita vyake vyote, ijapotokea ukawashindie kwa utukufu wa jina lako, e Mfalme wa milele. Wajalie afya njema mwili na roho, kihuduma na kiutumishi, e Mfalme wa milele, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wakupende wewe, wakutumikie kadri ya utukufu wa jina lako.
Yesu Kristo, tubariki sisi sote tutakunyoshia mikono kukutolea. Bariki nyumba zetu, familia zetu, maisha yetu. E Mungu mkuu, Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanayotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Efraim, Mary, sisi sote tupokee baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote uyategemeze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Omba ukae, omba sala ya kimya. Asante Yesu Kristo kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho wa ibada yetu. Amen. Tupate picha chache. Karibu baba, mama wa Efraim kama wapo. Baba, mama. Twende.
Welcome to the Music Surgery.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo, sweet